Mke wangu. Sasa jana ukaamua kwenda mjini bila hata kuniaga, afu kibaya zaidi kuwa kuna wageni ukachelewa kurudi. Kulikoni?
He? Kila ninapoenda lazima nikuage, hata kama naenda chooni.
Mke wangu, huo ndio Uislamu bwana. Mwanamke kumwaga mumewe, eh? Sio unatoka toka tu kama kafiri, umekuwa mbwa. Eh?
Kwa hiyo hata kama nikitongozwa kule lazima nije nikwambie.
Kwani ukiniambia kuna tabu gani? Mke wangu.
Mume wangu mimi natongozwa. Natongozwa wewe. Nikienda sokoni, dereva haisi ananitongoza. Nikienda buchani yule muuza nyama ananitongoza. Dereva wa toyo ananitongoza. Natongozwa sana mume wangu.
Ehe, alafu unawajibuje?
Nawaambia mimi mke wa mtu.
Unajua, sikiliza mke wangu. Iko hivi. Uislamu unataka kwamba mwanamke awe mwazi kwa mumewe. Yaani wewe kile kinachokutana nacho huko unapaswa kuniambia, hata kama umetongozwa na shehe au imamu au ustazi au padri au askofu, unapaswa kuniambia. Huo ndio Uislamu bwana.
Wala hata nikilala huko na mwanaume mwingine lazima nije nikupe taarifa.
Yes. Kwa sababu na mimi pia nataka nijifunze mambo matamu.
Kivipi?
Nataka nijue utofauti uliopo kati ya mwanaume, utamu uliopo kati ya wanaume, tunatofautiana utamu gani?
Kwa hiyo sisi wanawake tunatofautiana utamu.
Hivyo mimi sivijui kwa sababu wewe ndio mwanamke wangu wa kwanza. Sijawahi kutembea na mwanamke mwingine yote yule. Kwa hiyo hivyo vya nje huko mimi sivijui.
Basi nitafutie mwanaume wa kufanya naye jaribio.
Sikiliza, iko hivi. Hata kama ni padri amejirengesha, sio awe askofu, sio awe shehe, sio awe ustazi, ni wewe mwenyewe.
Yaani na siku nyingi namtamani yule kaka yako. Sijui nianze naye.
Pumbavu wewe mwanamke. Eh? Mwanamke gani usione kichaka mavi yamekubana? Umekuwa enzi wewe kutoatoa kila mavi.
Wewe una uhakika gani Wewe una uhakika gani kama unandizisha au unabahatisha?
Huliziki ndani? Hiyo mimba niliyokupa mpaka tukazaa hao watoto, ina maana huo sio ushahidi?
Kwani ushahidi ni mimi?
Eh? Unataka ushahidi gani zaidi ya huo?
Mama wa mtoto ndo anajua baba wa mtoto. Upo?
Se.
Wanaume wengine mmekuwa na maneno mengi, mnajifanya mnajua, vichwa vyenu vimejaa ushuzi tu.
Pumbavu, kumbe wewe ni mshenzi kabisa. Tena dawa yako iko jikoni, kumbe wewe ni malaya, umejifunza umalaya. Sasa dawa yako iko jikoni. Nakwambia hivi, nataka niende kwa Dr. Paul Nixon nikamuombe dawa ya kukuza mashine. Takuja nikukandamizie mpaka unye, mshenzi wewe.
Wapi? Hayo ni maneno tu hata kwenye kanga yako.
Nakwambia hivi, uliza. Uliza, uje kusikia kipindi cha Radio Free Africa. Metro FM, Metro FM sio kumsikia Dr. Paul.
Nakalia kupiga kelele
Anatoa na anasaidia watu. Sasa kwa taarifa yako nataka mimi nikaongezee ili nje nikukandamizie wewe mpaka ukome. Shenzi wewe.
Utabweka sana ndugu yangu. Utajua mwenyewe.
Ah, good. That's very good.